Bwana, leo tuko na dada Rose, pia hongera kwa kitu kikubwa ambacho umeweza kukipata siku ya leo.
Amina, utukufu kwa Mungu.
Sasa una lipi la kuelezea? Ni bonge moja la tamasha ambalo Watanzania wengi wanataka kulifahamu, litaenda kuhubiri kitu gani ama litaenda kuzungumza kitu gani?
Mlengo wa tamasha hili Furaha ni kushirikisha watu furaha ya Mungu.
Yeah.
Biblia inasema furaha ya Mungu ndio nguvu yetu.
Ah, yeah.
Kwa hiyo kama furaha ya Bwana ndio nguvu yetu, tuna watu furaha ya kimbingu ikoje?
Yeah.
Mtu mwingine afurahi mpaka akanywe pombe, mwingine akafurahi mpaka akasutane, mwingine ile achekelea akisikia Kigoma yeye ndo anafurahia. Lakini hapa kuna furaha ya Bwana, kuna mziki mzuri, kuna mziki mzuri, kuna waimbaji wazuri, kuna wahubiri wazuri. Zaidi sana watu watakutana kwa ana.
Kwa ana. Ana kwa ana.
Yaani sisi tukija hapa maana yake tunamwakilisha Mungu, tuwaonane na Mungu ana kwa ana. Sio Mungu wa magumashi, Mungu aliye hai, Mungu aliye mbingu na dunia. Na unaona kama unaweza kuona watu wanaweza kutoa gharama kuandaa majukwaa makubwa haya, lakini leo madhumuni ni kuhakikisha wakutane na Mungu wao bila kudoubt, kwa sababu watu wengi tukiwa kama watumishi mkutano safari hii
Na jambo dogo.
hana jambo dogo, akisema anafanya anafanya kwa ukubwa, na huu kwa ukubwa.
Yeah. Na nafikiri sisi wenyewe tumeshazoea kuona ya gospel ya chini. Lakini we mwenyewe jukwaa, yani tuko hapa kwa ajili ya kufurahi na itakuwa
Kigundi.
Haitashika, tutang'ang'ana kama tenda.
Nilikuwa nimetaka kuambia watu, unaona likija jambo kubwa, iwe katika nchi au mahali popote, Mungu anatengeneza mwanzo wa mambo makubwa kutoka kwenye level ya watu walionayo. Mfano, unaona hili jukwaa lilivyo kubwa, wa gospel tunafanyaga kama alivyosema matamasha, tunaonekana watu wa gospel ndivyo walivyo tu hivyo, yani wako wako. Wacha niwaambie, sisi hatuko
Hatuko kidhaifu.
tuko, yani sisi hatuko tuko, ila sisi ndio tupo. Sawa, sisi hatuko tuko, ila sisi ndio tupo.
Mpo. Tupo kaka. Usikose kesho uone mambo.
Mungu tunayemwabudu sio Mungu wa mchezo. Hatupigi propaganda kwamba labda kuna mwanasiasa tunampigia propaganda anakuwa mtu fulani, kesho atafukuzwa, ataondoka, lakini Mungu wetu kwanza hafukuziki, anaishi milele.
Ameketi kitini.
Kwa hiyo ameketi kitini, yeye ndio mwanzo na mwisho, yeye ndio na hapana. Kwa hiyo tuko hapa, amekuja kuanzisha mwanzo wa mambo makubwa, na nakwambia hivi, baada ya kumaliza huu mkutano, kila kanisa Bwana anaenda kufanya jambo kubwa zaidi.
Kabisa, kabisa.
Mungu amlete nabii katika nchi bure. Mungu akileta nabii lazima kuna mabadiliko yanakuja. Kwa hiyo kama Mungu amemleta nabii kutoka mbali amekuja hapa, kuna ajenda maalum ya kimungu inaundwa hapa.
Ipo ajenda. Sawa sawa.
Baada ya kumaliza huu mkutano, kuna jambo kubwa Mungu atalifanyia kanisa Mungu la Tanzania. Kila kanisa halitabaki jinsi lilivyo.
Yes.
Kila mchungaji hatabaki jinsi alivyo. Kila mtu atapata ufunuo mpya. Naweza kusema sana mambo mengi lakini muda unitosha.
Leo unaimba nyimbo yako moja, mtumishi aliweza kufurahi, ni mtumishi wa kigeni huyu, lakini alionyesha kufurahishwa na kitu ambacho unakifanya. Gani hasa katika kichwa chako?
Katika kichwa changu nashukuru Mungu kwa sababu kwanza haongei Kiswahili, lakini pale nimeimba Kiswahili na Kiingereza kile cha Kinigeria kile Kiingereza kibayabaya, lakini message send ameelewa na nimefurahi kwa sababu amepokea, ameona ujumbe ni mzuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo kwanza kwangu imesema kumbe hata wazungu wamenielewa. Bas hilo ni kosa la kwanza shetani alifanya, kuacha wazungu waelewe nilichokiimba.
Message send.
Yaani kitoka hapa kuna nitaliamsha lingine.
Dude jipya.
Asante. Jipya.
Jipya. Biblia inasema nayafanya mambo yote kuwa mapya, kale yamepita. Kwa hiyo kuna jambo jipya Mungu ameenda kuzalisha katika akili yangu. Mtumishi mwenyewe ameinuka pale hivi.
Hapo sasa.
Alafu nikwambie, huyu mtumishi sio wale wanatembea kisema tu haleluya, anakuangalia hivi, yani ile macho ya dharau kama anamiliki mbingu. No, hapana. Amejishusha, ameshuka kama unavyomuona. Yani kama mtu ambaye hana chochote. Unanielewa? Lakini ameshuka tu, na kule kushuka ndio kuliko tufanya sisi tukapata neema ya kuwepo hapa.
Angeweza kuangalia kwamba huyu yuko hivi hivi, maana wengine wanakutoa kasoro we. Sasa ukiwauliza ukiambia hivi, Biblia inasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Sifa huku kujisifia kwa mwingine mpaka nione mimi sifa niko
Yes.
wakati wa Bwana ukifika kukuthibitisha, atatafuta watu wakubwa, atafanya mambo makubwa ili kukuelezea kwa ukubwa. Hivi ndivyo ilivyofanyika leo.
Kwa tutarajie injili ya kimataifa ya Dada Rose.
Yes. Ndiyo maana yake.
Asante, asante.
Sio kidogo na sio polepole.
Injili kubwa.
Sio polepole. Ukikaa kwenye mambo makubwa, Biblia inasema nilipokwenda kwa Wayahudi nilikuwa kama Myahudi. Nilipofika kwa Wayunani nilikuwa kama Myunani. Kwa hiyo niko hapa kwenye jukwaa kubwa, mambo makubwa na nitafanya makubwa.
Asante.
Yeah. Kuna wale watu wanaotutathminigi hivyo nini?
Kulipepea. Sawa mchungaji.
Kesho watatuna sisi. Sisi ni wanyenyekevu tu mbona. Watu wadogo sana kwenye ufalme wa Mungu.
Sana.
Sasa tunashukuru sana Dada Rose.
Asante.
Asante sana.